أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Faya ayuha al-ikhwatu al-kiramu al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni furaha kukutana na ndugu zangu waumini katika kikao hiki chema, kikao ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakisifu, majtamaat qaumun majtama qaumun fi baitin min buyutillah, hawatakusanyika watu katika nyumba ya Allah, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasuna, na wanafundishana na kuelimishana kuhusu kitabu hiki, isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasema tatanazzalu alaihim sakina, watu kama hawa wanapata utulivu katika jambo ambalo mwanadamu analitamani maishani ni kupata utulivu wa moyo. Watu wote wanaokwenda mbio katika dunia hii wanatafuta utulivu. Kuna watu wanakwenda mbio kukusanya mali, aona akipata mali ndiyo nafsi yake itakuwa na raha. Kuna mwingine mbio zake nyingi zaidi ni kutafuta vyeo na madaraka na awe na cheo kikubwa, ndiyo nafsi yake itakuwa na furaha. Mwingine labda au na mimi nikiwa na mabibi wengi ndio nitakuwa. Kila mtu ulimwenguni ana mbio zake, lakini ukweli wa mambo, mwenye raha katika dunia ni yule alomweka Allah katika kifua chake. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa kumtaja Allah tabarak wa taala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, mjue kwamba kwa kumtaja Allah tabarak wa taala, bila shaka kumweka Allah tabarak wa taala na kumtaja Allah tabarak wa taala na kumkumbuka Allah tabarak wa taala, hili ndilo jambo la pekee lenye kumpa mtu utulivu, kwa sababu dhikrullah dawa, kumtaja Allah tabarak wa taala ni tiba.
Kinyume, dhikru nasi da, kuwataja watu ni maradhi, ni magonjwa. Lakini ukitaka tiba ya afya bora, kila mara mtaje Allah tabaraka wa taala. Na ndio siri katika ibada zote. Ibada ambayo Allah asema tutaje, tuifanye kwa wingi ni ibada ya dhikri. Ibada zote umeambiwa wa aqimu sala wa atu zaka kutiba alaykum siyam walillahi ala nasi hijjul bait warattilil qur'ana tartila. Lakini ilipokuja ibada ya dhikri, Allah kaongeza neno kathira, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mulioamini mtajeni Allah kwa wingi. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah kwa wingi, wanaume na wanawake kwa wingi. Dhikri inataja kwa wingi, na ndio siri utakuta hata mfumo wa dhikri umewekewa sababu za wingi. Dhikri inafundishwa itajwe kwa siri. Kwa nini? Lao ilikuwa ni kumtaja Allah kwa kelele, huwezi kumtaja kwa mara nyingi. Uko barabarani utapiga kelele subhanallah, alhamdulillah, wala barabarani jamaa atasema madhara kesi eh? Jamaa kesha umwa, si ndio? Au uko ofisini kazini wapiga kelele la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, leta hiyo hapa, lahul mulku, wewe fanya hivi, watu watakuona nani? Kwa hivyo ukifika ofisini itakuwa dhikri katike, manake huwezi piga kelele. Ukiwa barabarani huwezi kupiga kelele. Hata chumbani kwako na mkeo bedroom waweza kupiga kelele? Uko na mke wako atakulala, subhanallah, alhamdulillah, wewe watoto naamsha watoto wamelala. Sasa Allah kwa kuwa yeye ndiye alotufunza ibada, ibada hii atakaifanywe sana, akasema wadhkur rabbaka fi nafsi. Kwa kuwa ibada hii atakaifanyike kila mahali, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wanatembea, wakiwa wamekaa, hata kama wamelala, wanamtaja Allah tabarak wa taala. Sasa nafasi hizi haziwezi kutajika kwa kelele, na kwa kuwa lazima ibada ya dhikri ipatikane kwa wingi, Allah akaifanya ni ibada ya siri. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna aljahri min alqawl, mtaje Mola wako kwa ndani ya nafsi yako kwa hali ya unyenyekevu. Kiakili, logically, unapozungumza mtu, unapozungumza naye kwa heshima, mtu unayemheshimu, utaangusha sauti au utapiga kelele? Na mimi naongea na nyinyi watu wazima, kwa hivyo ni lazima tushirikiane, manake nikiongea peke yangu mtalala, hiyo mmechoka kweli, si ndio? Kwa hivyo tutashare sawa sawa. Ukimheshimu mtu, babako au mtu yoyote unamheshimu, unapotaka kuongea naye utampigia kelele, utamtaja polepole, utaongea naye polepole? Kwa hivyo kiakili inakubalika, kwa kuwa hii ni dini aloileta Allah na wewe amekuumba Allah, ajua kwamba huyu kufanya vizuri ni afanye kwa mpango huu. Sasa kama mwanadamu, madamu unamheshimu, unaongea naye kwa upole. Je, Allah khaliquk wa raziquk rabbuk almaliku almabud almutasarrif, ambaye mambo yake yako yote anakufanyia wewe, unatakikana uonyeshe heshima kiasi gani? Sasa Allah kwa kuwa ibada hii aitaka kwa wingi sana, kwa sababu ni dalili ya mapenzi ya mtu. Hivi wanaopenda mpira sana Wakikaa vijiweni, maskani, wanaongea kuhusu nini? Na mpira, si ndio? Watu wapenda football, wakikaa hivyo waweza kumkuta mtu asema, ona tumenunua milioni 100. Yeye hata baiskeli hana, amenunua nini? Tumenunua. We kichani, umenunua nini wewe? Ati amenunua player milioni. Wewe si ungenunua baiskeli kwanza? Lakini mapenzi yale, anaipenda timu yake ile anaoishabikia, imekuwa sasa ni yake, yeye ndio yuanunua, yeye sijui afanyaje, tumetoa jazi mpya, tumefanya nini, na hana lolote, shati lake limetoboka toboka, lakini apenda. Madamu apenda, yuwazungumza, hana stori nyingine, ni zile tu. Njoo kwa wanasiasa, na wao wanaopenda siasa wakikaa tu janzi sijui nini nini nini, eh? Hana stori nyingine, ni za siasa peke yake. Wanabiashara wakikaa wanaongea nini? Biashara. Kwa sababu ya nini? Mapenzi. Ndio Waarabu wanamsemo asema, man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. Man ahabba shay'an, mwenye kukipenda kitu, akthara min dhikrihi, huwa akikiongea sana. Kila mtu, kwa sababu moyo unathibitishwa na nini? Ulimi. Ndio hata shahada yako asema ashhadu, nakiri kwa moyo nikibaini kwa kile kilichoko kwenye moyo ndio kinasemwa na ulimi wako. Sasa vitu vyote hivi tunavyovizungumza, tunazozipenda, ni kitu gani kitakuwa na mapenzi zaidi kuliko Allah? Mu'min katika maisha yake hakuna anachokipenda kuliko nani? Allah. Mwanzo ni Allah. Ndio Allah akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa nani? Kwa Allah. Haifai mumin amweke Allah namba mbili, aweke kitu kingine namba 1. Hapana. Muumini wa kweli ashaddu hubban lillah, yani mapenzi yake zaidi ni kwa Allah. Kwa kuwa anampenda Allah zaidi, lazima mumin wadhkurullaha dhikran kathira. Tuko pamoja? Lazima amtaje sana Allah. Wewe jiulize, mimi usitafute mambo mengi, mi nampenda Allah. Nitajuaje kuwa nampenda Allah? Ulimi wangu unamuongea vipi Allah? Kama ni mchache wa kumtaja Allah, hajakaa kwenye kifua chako. Ungempenda kweli, basi ungekuwa ukimzungumza sana Allah. Kuna sahaba mmoja nilisoma katika manaqibihi, mazuri yake, ikawa inanishangaza sana, lakini wakati ule nikisoma mdogo nilikuwa nasema vipi, lakini kwa umri wa leo maisha yalivyo, nikaamini kumbe ndio yule akawa vile. Sahaba anaitwa Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu anhu ni sahaba aliyokuja kusilimu mwisho mwisho, lakini ndiye alohifadhi hadithi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya mapenzi. Abu Huraira alikuwa akikaa kwenye sufa, mazingira ya msikiti, hatoki, ili awe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analosema Mtume ameliokota. Abu Huraira hakuwa na biashara ila kuisoma dini ya Mtume Muhammad, ya Allah, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kuwa yeye yuko kwenye ibada masaa yote, wanasema Abu Huraira kwa siku moja alikuwa akileta dhikri ya astaghfirullah mara 12,000. Hiyo ni dhikri moja tu. La ilaha illallah mbali, subhanallah bihamdi mbali, la haula wala quwwata la. Hii ya astaghfirullah kwa siku alikuwa akileta mara 12,000. Sasa pale wadogoni nilikuwa nikiona Alikuwa na nguvu gani huyu? Mara 12,000 amekaa astaghfirullah, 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 mara 12,000. Lakini ulimwengu ulipotuletea hizi simu, nikaamini nguvu si nguvu ya mwili, nguvu ni nguvu ya nini? Ya moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Leo kuna mtu huingia kwenye simu hii masaa mawili matatu, au si kweli? Kuna vijana wengine hawalali, maskini hawalali, yeye na simu mpaka saa 6 saa 7, hajui maskini kwamba ule usingizi ni neema kwake, usingizi ni tiba kwake, usingizi unatengeneza nguvu yake. Ndio utakuta vijana wa siku hizi akifika miaka 40 mvi kila mahali, halali, lazima kichwa kimekauka. Sasa kumbe ni mapenzi, si nguvu ya mwili. Hapana, ni nguvu ya hisia ya mapenzi. Abu Huraira anavyompenda Allah, anambembeleza mara 12,000, nisamehe Mola wangu, nisamehe Allah, nisamehe Allah, kwa sababu aona nikikosa mapenzi ya Allah, uhusiano ukikatika wa Allah, mimi maisha yangu yamepotea bure. Kama yule anaosema nikikosa habari fulani kwenye simu maisha yangu hayakwenda vizuri. Kwa hivyo kinachotakikana kwa mu'min katika maisha yake ni ampende Allah tabaraka wa taala, na katika dalili ya mapenzi imesimama katika mambo matatu. Tafaqad nafsak fi thalath, jiangalie katika mambo matatu, wewe uko vipi? Khushu'uka fi salah, khushu'uka fi dhikr, khushu'uka fi qira'ati alquran. Haya mambo matatu, pima imani yako. Wakati ukiingia kwenye sala, una concentrate kivipi ndani ya sala? Hamu yako inakuja na utamu wako na ladha yako ukiwa unasali. Unapoona wasali tu ni ile for the sake of wafanya tu kwa ajili ni Muislamu uonekane. Kipindi kimekuja sasa, wacha tukabwage mzigo. Umeelewana? Mzigo nini? Swala. Ukiingia kwenye swala hata hauko, uko kwenye mambo yako, uko kwenye fikra zako, uko kwenye hapo. Wewe jiulize, mbona sijampenda Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu ukipenda kitu wewe unakuwa makini ukipambana nacho, au sio? Watu kaa mpirani, tena hako kwenye live mpira, yuko kwenye kioo screen, mpira unacheza huko, yuko kwenye screen dakika 90 ametumbuka macho, utafikiri ni tomato yamemtoka hapesi jicho kavu, na anaangalia pale na hatosheke. Sasa umeiona hiyo? Wamwambia nani umeiona hiyo? Na sote tuiangalia. Lakini mapenzi, watu wote wanaangalia, alafu waambie umeiona nani? Lakini mapenzi yanamsukuma kuwa alert, anaona yeye ndiye anaona vizuri kuliko raha. Lakini huyu huyu kwenye swala ya dakika 5 yuenda miae mara 10. Na mpirani hata mara moja yuko tayari. Mimi husema katika alama za kichaa ni mpira. Katika alama za kichaa ni mpira, kwa sababu nitatoa mfano. Ule mpira wale wanaocheza kule walipwa, au si kweli? Sasa hii wananunuliwa kwa mamilioni ya pesa, si ndio? Au wacheza bure? Wana mishahara, wana allowance, si ndio? Ndio matajiri leo kushinda wanauza chakula, wanauza nini, wao wana pesa zaidi. Sasa wewe kichaa chako ni kwamba, mfano asubuhi kuna mama pale auza machungwa, Au kuna mzee jioni auza mahindi yake pale, ukae kando, akiuza, ameuza, ameuza, ameingiza hela huyo, utaonekana nani wewe? Naam, chizi kinoma wanasema eh? Chizi. Washerekea mtu atengeza hela, wewe washerekea wewe, ni wazimu si wazimu? Sasa wewe yule akifunga goli, yule ameshaingiza hela, wewe umetoa hela. Tuko pamoja? Lakini haya yote yamepandwa, hayakuja tu. Leo mtu yuko Afrika asema Arsenal ni yake, Manchester ni yake, yaani hata wale wakaambia huyu jamaa, yaani huyu pia timu yake huyu. Ni malezi yamelelewa mpaka yakaingia kwenye vifua vyetu. Wewe wajiamini, kuna watu wapigana kwa ajili ya mpira, au sio? Ngumi zimeruka, ambia yule mchezaji gani yule? Ah, babako. Ah. Wamtukania mtu baba kwa ajili. Sasa kama ulivyoleleka kwa malezi haya mpaka ukaupenda mpira kiasi hiko, hebu leleka katika kumpenda Allah tabaraka wa taala. Mpira haukupi chochote, unakumalizia wakati bure, hela yako inaenda, unachoka, unafanya mambo ya wazimu, kila vitu vibaya viko pale. Wengine pale ulipoingia, wengine wapiga masigara yao, moshi ule unakuumiza. Wanasema yule asiyetumia anaumia na ile moshi wa sigara kuliko mtumiaji. Lakini ukiwa mpirani waweza kumwambia mtu usivute sigara, we hamu yako ataka kuingiza moshi kwenye pua, wewe lete tu. Sasa kama ulivyojilelea mpaka ukaipenda timu isiyokujua, mpende Allah anayekujua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah anakujua wewe, sio kukujua tu, Allah anakulea, yurabbik, anakulea bian'amihi dhahira wal batina, kwa neema zake zilizo wazi, nyingine hata huzioni. Kuna neema wewe mpaka umri huu hujajua kuwa ni neema. Mara nyingi sisi neema labda ya watu wote, common neema ni neema ya kula, si ndio? Mtu akila akishiba asema nini? Oh, alhamdulillah, atambua ni neema. Lakini wala mara ngapi kwa siku? Naam, wala mara ngapi? Mbili au wengine tatu, si ndio? Lakini kuna neema nyingine wazitumia masaa 24, lakini hujui kuwa ni neema, hujawahi kusema alhamdulillah. Hewa, oxygen, waweza kuishi bila oxygen wewe hata dakika moja? Waweza? Wewe wafunga saumu siku mzima huli, neema hii huitumii, lakini waweza kuishi yani dakika 5 bila kutumia oxygen? Huwezi. Nani amepandisha pumzi au akashukisha pumzi akisema alhamdulillah? Nani? Hebu anyoshe mkono. Kuna neema za Allah asema ziko dhahiri, ziko wazi, na kuna neema nyingine Allah ametupa hatuzijui kama ni neema. Lakini wakati wa corona watu walijua hewa ni neema, si neema? Na mlijua hamkujua? Tulijua. Maanake watu walikuwa wanakufa kama sio walikuwa na njaa, chakula kimejaa, lakini anapata shida ya kupumua, si ndio? Kule kuwa hawezi kupumua huyo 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 huyo, mpaka tukawa tuogopana kuzikana sasa. Kwa hivyo huyu ndiye wa kupendwa zaidi. Kama kuna vitu unavipenda, kwanza mpende Allah tabarak wa taala anayekuneemesha kwa neema zake unazozijua na usizozijua. Wewe kwa siku moja unakula mara tatu, lakini kwa siku moja labda mara tatu itakuwa ni kilo 1 ya mchele. Ukichukua mchele robo huwezi kumaliza, au si kweli?
Lakini hewa unatumia lita 700 kwa siku, 700 liters per day, kila siku unaitumia lita 700. Ungeambiwa ununue, nani angebaki? Na tungeambiwa tununue hewa, kila mtu hapa, baba ana watoto watano na yeye na mke na mama, hao ni wangapi hao? Saba nyumbani, si ndio? Sasa hawa lita 700 kila mtu nyumbani, ingekuwa zitumike lita ngapi? Naam, toeni sauti, hakuna. 4,900 lita hizo, lita 4,900. Nani angenunua? Hiyo ni nyumba moja, famili moja, watu saba, na kuna famili nyingine wako 12, eh? Kuna timu na reserve moja. Tumeelewana? Sasa nani angenunua? Si tungekufa sote jamani. Baba huleta tu ile lita 6 za kupikia, lau itatumika imalizike kabla ya mwezi, kutakuwa na domestic war. Domestic war itatokea hapo. Mimi natumia vibaya gasi bwana, lita 6 tu, kilo 6 vibaya. Wewe unapiga 700 vizuri. Tumeelewana? Huyu ndiye wa kupendwa zaidi, tumpendeni Allah. Tuko pamoja? Ndiyo pale unakuta kila ukiswali sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, inakukumbusha kwamba mlezi wako ni nani? Allah. Unaregesha shukurani ukimwambia alhamdulillahi rabbil alamin. Twamshukuru Allah rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote. Vyote vinalelewa na Allah tabaraka wa taala, kwa neema kubwa kubwa, kwa neema nyingi, kwa neema wanazozijua na wasizozijua. Moyo wako huu unapiga ile heartbeat kwa siku moja, wanasema ni mara 100,000. Ungeachiwa wewe uifanye ipige tu, kama vile taa ukitaka kuzima au kuwasha unabofa switch. Ukaambiwa ukitaka moyo upige, we bofa pua yako tu, ungeng'oa ipo wiki tu pua imeenda. Umeelewana? Au mkono ungekuwa ufanyi kazi. Moyo wako wapiga, umelala, umeamka, umetembea, umekaa, na moyo unaenda vizuri, unapiga vizuri. Hizi ni neema za Allah. Jamani, mtu akakununulia mahindi pale moja tu, kila siku ukimwona, salamu alaikum, shukran bwana, shukran bwana, sisahau mimi. Usahau suke moja la mahindi, unamsahau Allah na neema zote. Tumeelewana? Tuna haki ya kumpenda Allah kwa sababu Allah ndiye aliyetuleta na hakutuleta akatuachia, akaendelea kutuneemesha mpaka kurudi kwake sisi. Subhanallah. Baada kuwa yeye watu waneemesha na zile amri zake ndogo nyepesi alizotwambia tufanye, tukizifanya anatulipa. Yeye anakupa lita 700 alafu akwambia swali mara ngapi? 5 kwa siku. Yeye akupa lita 700 za hewa, ataka uswali mara 5 kwa siku, na hiyo mara 5, hizi swala bwana, ukifanya hivi dhuhuri, hivi asri, hivi mimi nitapiga mbili mbili bwana. Lakini waonaje utakapopokonywa hewa utakuwaje? Neema moja tu ya hewa. Hatujakwenda kwenye neema ya macho, hujaenda kwenye neema ya masikio, hujaenda kwenye neema ya miguu, hujaenda kwenye neema ya akili. Tunastahiki tumpende Allah? Hatustahiki? Na tubadilikeni. Sisi Waislamu ni tofauti na watu wengine. Sisi tuna malengo, twajua kwa nini tumeletwa ulimwenguni, twajua aliyetuleta katuleta kufanya nini, na alafu twarudi wapi, twenda kulipwa nini. Mpende Allah tabaraka wa taala.
Na njia za kumpenda Allah ni tatu. Ya kwanza ni kule kumwabudu Allah tabarak wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kule kumtii Allah katika maamrisho yake, kila alichokuamrisha uwe tayari kufanya. Allah tabarak wa taala kakuwekea ibada nyepesi, ibada zinazokulinda na usafi, ibada zinazokusafisha wewe na uchafu wa moyo na uchafu wa mwili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoisifu sala, sala ina kazi gani katika maisha ya mwanadamu? Moja katika sifa zake alisema, lau anna fi babi ahadikum nahara yaghtasilu fihi khamsa marratin fil yawm hal yakunu lahu min daran. Mwaonaje? Waambia masahaba, mtu katika nyumba yake kuna river imepita kwenye mlango wake, mto, kwa siku anaoga mara tano, huyu atabakiwa na uchafu kweli? Hapana, atakuwa msafi sana. Mtu anayeoga mara ngapi? Tano. Akasema dhalika mithlu salawatil khams, hiyo ndio mfano wa sala tano. Sala zinakufanya uwe msafi, unajitambua. Swala inakufanya uwe tofauti na mbuzi wako na ng'ombe wako na paka wako, si ndio? Mbuzi akijisikia tu kwenda haja popote anafanya nini? Paka wako unamlea haoni raha mpaka kwenye mlango wako ndio akojole, si ndio? Au meza yako nakojoa ovyo tu. Sasa wewe tofauti wewe na ule paka na mbuzi, wewe huwezi kukojoa ovyo. Hawaweza kukojoa ovyo? Naam, huwezi. Tumeelewana? Kwa hivyo sala inakutofautisha wewe na mnyama, unakuwa ni mwanadamu mwenye kulinda usafi, mwanadamu mwenye nidhamu ya ustaarabu katika maisha. Kama si msalina utajifanyia tu, lakini ukitaka kwenda haja utasema dhuri sasa hivi taadhiniwa, mimi nikijichefua alafu nitaswali vipi, si ndio? Kwa hivyo tayari umejilinda na najisi kwa sababu ya kuifanya ibada tukufu ya nini? Ya swala. Ukijiepusha na uchafu huo, wewe na mnyama mmekuwa tofauti. Ibada wa aqimu salata wa atu zaka, ibada ya kutoa zaka na sadaka ni ibada inayokutengeneza kusafisha moyo, kwa sababu huwezi kuwa mtoaji ila uwe na roho mzuri, si ndio? Kama huna roho mzuri utatoa kweli? Leo sijakula. Kwa nini babako? Sasa ndio mwambie babako. Tumeelewana? Lakini ukiwa na roho mzuri akikutajia unasema subhanallah, mimi jana nimefunga nikasikia njaa mpaka nikashindwa kutoka saa 8 nikalala. Ina maana huyu asikia njaa kama ile yangu ya jana. Moyo mzuri ndio mnakufanya uwe. Kwa hivyo zile sadaka zinatutengeneza, na ndio Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kwenye mali zaka ugawie maskini. Hii zaka itawasaidia watoaji kuweza kuwasafisha na kuwatakasa, kwanza uchoyo, ubakhili, kiburi, jeuri. Hata mtu atoa mali yake mwenyewe anampatia mnyonge, ni dalili ya mtu yule moyo wake umekuwa mzuri. Tumeelewana? Ibada ya saum ina kazi kubwa katika maisha yako. Saum inakufanya wewe ujifunze kufanya mambo kwa ajili ya nani? Allah. Inakufunza ikhlasi saumu kivitendo. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Lakini ni amri hii sisi tunachokifanya tukifanye kwa ajili ya Allah, lakini tutazoea vipi kuwa na ikhlasi? Saumu ni ibada, una practice ikhlas.
Kwa sababu nyumbani kuna maji, waishi peke yako kwenye rumu yako, unaweza kunywa na ukatoka. So mwelewa bwana, na umepiga msosi kweli kweli, eh? Lakini unaacha chakula chako, unaacha maji yako, unaacha starehe zako, si kwa ajili watu. Unaweza kuzifanya na watu wasijue, au sio? Lakini kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sasa kupractice jambo hili katika maisha, mwaka mwezi mzima ukafunga, wiki kila Jumaa Alhamisi mara mbili kwa wiki ukafunga, mwezi mara tatu ayyam albid. Ukizoea hizi, wewe ushazoea kila unachokifanya kufanya kwa ajili ya nani? Allah. Inakujengea mahusiano wewe na Allah tabaraka wa taala. Ibada ya haji ni ibada inayokufunza kujitolea, kusacrifice kwa ajili ya nani? Allah. Unatoa time yako, hela zako, wakati wako, nguvu zako, kwa sababu wanasema wanavyoni, ibada inayokusanya neema zote ni ibada ya haji. Ibada ya haji unatumia nguvu, si ndio? Kuna sa'yu baina Safa wal Marwa, kuna tawaf, kuna ramyu jamarat. Zote hizi sio rahisi. Mahali watu mko milioni 2 na nyote mwataka kuifika pale, ni nguvu inatumika, lakini sio nguvu peke yake, unatumia na hela, pesa zako, unatengeneza 500,000 4 unazitoa kwa ajili ya mimi nisafiri nikamridhishe Allah tabaraka wa taala. Unachukua wakati wako, unafunga biashara zako. Kwa hivyo time, kwa sababu neema ni tatu kubwa. Neema kubwa kwa mwanadamu ni time yake, mali yake na afya yake. Hizi ndio zile meja, zile kubwa zaidi. Neema ni nyingi, lakini za kidunia tatu hizi kubwa sana. Sasa yote haya utakuta hizi ibada zote zina malengo ya kukutengeneza wewe uwe mtu mzuri. Unapokuwa umefunga, huruhusiki kusema maneno machafu, huruhusiki kutusi mtu. Hata mtu akakutusi unamwambia inni saim. Kwa hivyo kiasi kila wiki mara mbili, wewe una tabia hii ya kujizuia na kujipa subra. Katika mwaka ni mara ngapi? Mara mbili katika miezi 12 ni mara 24, na ayyamul bidhi siku tatu kwa mara 12, kwa katika wiki mwezi mara 12 hizo, kuna na mwezi mzima. Mwisho unakuwa ni mtu ulozoea kusubiri, sabira, mtu sabur, ulozoea kuwa mvumilivu na kuweza kumsubiria mwingine. Hizi ibada zinakuchangia wewe uwe mtu mzuri kwa Allah. Tuko pamoja? Kusoma Qur'an ni kitabu ambacho kinakuweka wewe karibu na Allah tabarak wa taala, kwa sababu ni kitabu mubarak. Allah asema ni kitabu kilichobarikiwa. Msomaji Qur'ani sana, kama ni mwanafunzi atabarikiwa katika elimu yake, kama ni mfanyabiashara atabarikiwa katika mali, kama ni mume ana familia, Allah atambarikia katika familia yake iwe na furaha, kwa sababu waweza kuwa na family na ikawa huna raha, au si? Umeoa lakini hakuna maelewano nyumbani. Ukiingia nyumbani rafiki yako ni simu, na yeye kule rafiki yake ni simu. Mpaka bwana mmoja amwandika simu, amwambia mke wake, naomba maji, na mke naye uko kwenye simu kule, aambiwa kesho utaleta pesa ya chama, asema sileti. Jamaa muinukia na ubao na kuomba maji, anaambia ulete, mimi najibu simu, sio wewe. Yani hawapo kabisa, mazingira mabaya. Sasa kitu chenye kuleta mazingira mazuri familia, someni Qur'ani kwa wingi. Tumeelewana? Mtajeni Allah tabarak wa taala.
Ibada zote zinakufanyia wewe uwe na mazuri katika maisha yako, na ndiyo sehemu moja ya kumpenda Allah. Huwezi kusema mimi nina imani, usinione siswali, imani yangu nashinda wale walio msikitini. Hapana, we muongo. Huwezi kuwa na imani alafu ufanye ibada. Ni mfano mtu aje akwambie mimi sipigi mswaki lakini mdomo wangu wanukia vizuri, utamwonaje huyu? Mza kweli habari hizi? Yeye hapigi mswaki lakini mdomo unanukia rongo, mchafu huyu eh? Sasa ndio wewe ni mumin lakini hutaki kumwabudu nani? Allah. Ni mfano wa mtu yeye laongea mbele ya watu akijiona ananukia vizuri mdomo wake, kumbe hapigi nini? Mswaki. Huwezi kuwa mdomo wako mzuri. Lazima kama umesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe ushampenda Allah. Na kama umempenda, dalili za kumpenda Allah kwanza ni kumtii, kufanya ibada zake kama alivyokuamrisha. Ya pili, Sheikh Masal Sanga, jambo la pili lenye kuongeza mapenzi kwa Allah, tumesema la kwanza ni ibada, si ndio? Na ibada ni nyingi sana, zote zilizofundishwa na Allah eh? Kuna ibada za misingi tano, arkanu alislam, lakini kuna na ibada chungu mzima, kusoma Quran, kuleta adhkar ni ibada, kutoa sadaka ni ibada eh? Kufundisha watu kheri ni ibada. Ya pili katika jambo lenye kumsaidia mtu, hata kuoa ni ibada pia eh? Au hamjui hivyo? Kuoa ni ibada, si ibada? Naam, ni ibada. Usioe alafu ukaishi unavyotaka, hapana. Ukioa ndoa, jua kama vile swala ina furudhul wudhu, ina nawaqidhul wudhu, na ndoa pia ni ibada. Isome ujue kwamba ibada hii ya ndoa tu inatakikana vipi, mambo gani ya lazima nimfanyie mke wangu, mambo gani ambayo mimi ni ya sunna nikiyafanya ndani ya nyumba yangu, mambo gani yataharibu ndoa yangu, mambo gani ni istihbab yatazidisha mapenzi katika ndoa yangu. Sio kuoa tu, hapana. We si kuku eh? We sio kuku. Leo umeoa hapa, kesho umerusha vibao, umetoka umeenda kule, umerusha ngumi, kesho umeoa kule. We hapana kuku eh? Tumeelewana? La pili katika jambo lenye kuleta mapenzi kumpenda Allah tabaraka wa taala ni jambo zima hili tulilolisema baada ya dhikri ya ibada. La pili ni at-taubatu wal istighfar. We ni mwanadamu, mwanadamu yoyote yuwakosea, au sio? Kullu ibni adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkoseaji, huwezi kuishi usikose wewe, hapana. Wala usimwandareti mtu kwa sababu amekosea, hapana. Allah amewasifu wacha Mungu ni wale wenye kuomba toba, si ndio? Katika muttaqin ni wale wanaoleta istighfar, katika mustaqimin ni wale wanaoleta istighfar. Haina maana mtu kuwa taqini kwamba hakosei, hapana, lakini ni kuwa mtu ni taqi, ni mcha Mungu, pale akikosea akafanya nini? Akarudi kwa nani? Kwa toba. Ndio Allah wale wenye kutubia amewaita waumini, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Katika jambo lenye kuleta mapenzi kupendwa na Allah, moja ni kule sisi kuwa wakati wote tunamuomba msamaha Allah. Msamaha ni lugha ya kuleta uhusiano, au sio? Wastaarabu wa lugha, watu walioendelea, akitaka kuambia nisaidie na haya maji, akwambii sisi waambia lete maji, si ndio? Lakini atakwambia lau samahta, would you mind eh? Maneno could you mind eh? Sasa akikuanzia wewe wasikia raha, Hata kama hutaki kumpa, shika, si ndio? Au si kweli? Kuliko we saidie, saidie, kwani hapa ni nasikia iweni hapa. Sasa istighfar ni chombo cha kuongeza mahusiano, mapenzi wewe na nani? Allah. Ndio ukatakikana ulete istighfari kwa wingi. Istighfari humfanya Allah akakubadilishia maisha yako. Ulikuwa na matatizo, ukileta istighfar Allah huondosha matatizo. Allah hamwadhibu mtu mwenye kuleta istighfar. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Wewe labda una matatizo mengi yamekujia katika maisha, labda kwa dhambi zako, lakini lau utakaa wakati ukakaa makini peke yako ukamlilia Allah ukasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, matatizo yale yatakatika, kwa sababu Allah hawaadhibu watu wenye kuleta nini? Istighfar. Kwa sababu istighfar ni lugha ya kumbembeleza Allah, na ushahidi kwamba istighfar ni chombo cha kumbembeleza Allah, hata mtume aliokuwa haandikiwi dhambi alikuwa akileta istighfari kwa wingi, au sio kweli? Hata wewe kila ukifanya ibada vizuri, mwisho waambiwa ulete nini? Hivi ukitoa salamu kwenye swala, umemaliza swala yako, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ni dhikri gani unaanza naye? Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwani swala ulikuwa ukinywa bia hapa wewe? Ulikuwa ukila mangoka ulipokuwa swali? Hakuna. Ulikuwa ukifanya ibada, lakini mbona unaambiwa ukimaliza ibada leta istighfar? Hata wale walokwenda haji wakimaliza haji, thumma afidhu min haithu afadha nnas wastaghfirullah. Mkimaliza shughuli zote kama wanavyomaliza fanya watu, basi kinachofuata baada ya kumaliza ibada, leteni istighfari kwa wingi, kwa sababu ni ya kumbembeleza Allah, nikubalie hii ibada niliyoifanya mimi. Naswali, ya Allah nikubalie. Vipi sasa utambembeleza vipi? Astaghfirullah. Angalia mtu kama anampenda mtu, pengine yule mtu akamwambia nataka unisaidie, hali ngumu kidogo na hela kidogo. Sasa we kama kweli wampenda yule, ukifika kwake na ile hela yako, utamwambia shekhe, pole bwana, nisamehe sana, ninapata kidogo hiki, nisamehe sana, ninapata. Wewe wampa pesa zako, alafu mwambia nisamehe. Lakini ile lugha ya nisamehe ni lugha ya upendo, ya kujileta karibu na yule mtu. Wewe mwambia kidogo, yeye ana hata shilingi moja, wewe umempa 10,000, mwambia hii kidogo kidogo. Lakini ile nisamehe sana ni lugha ya kuleta urafiki na ukaribu na yule. Nani ambaye anatakikana awe karibu na wewe zaidi ya nani? Allah. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayuha nnasu istaghfiru rabbakum watubu ilayhi fa inni astaghfiru fil yawmi mi'ata marra. Enyi watu nyinyi waumini, ombeni msamaha kwa Allah na mulete toba, semeni astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mimi Mtume, na twajua Mtume alikuwa hana dhambi anaoandikiwa, si ndio? Usichukulie astaghfirullah mpaka ufanye dhambi, hapana. Na pale ndio utaingiza ule uswahili sasa, manake kuna astaghfiru ya Kiswahili, ya Uswahili, waijua ya Uswahili. Mswahili atakusengenya akwambia astaghfirullah min kulli dhambi, Salimu amezidi siku hizi. Sasa in advance eh? Yani ataka kufanya dhambi ndio aanza na nini? Na istighfar. Astaghfirullah min kulli dhambi. Imamu wetu siku hizi tusitamsengenya astaghfirullah, lakini astaghfirullah imamu astaghfirullah.
Hakuna. Huo ni uswahili, sio dini. Istighfari yatakikana iunganishwe na toba, na toba maana yake al-iqla'u min adhambi, ni kujing'oa kwenye ile dhambi usiifanye. Wewe wasengenya huko wasema astaghfir, acha kusengenya, ulete istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kuambiwa wa wada'na anka wizrak, sisi tumekuondoshea dhambi, wewe huna kitu dhambi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, tumeandikia dhambi, lakini asema fil yawmi mi'ata mara, kwa siku zaidi mara 100. Sasa ikiwa mtume haandikiwi dhambi na akileta istighfari kwa wingi, mimi na wewe kama tutataka kupendwa na Allah tukathirishe kuleta nini? Istighfar. Tumeelewana? Nakumbuka mwanachuoni mmoja amelizungumzia jambo hili la istighfar, akasema istighfar ina faida nne katika maisha ya mwanadamu. Kwanza, istighfar ni sababu ya kila neema kukujia. Kama una matatizo ya mali, ya hela, leta istighfari kwa ya riziki, leta istighfari kwa wingi. Siku moja Hasan al-Basri rahimahullah anafundisha kama hivi msikitini, akaja mtu mmoja akamwambia, ya Aba Said. Naam. Akamwambia, mimi nina matatizo. Matatizo gani? Mimi ninaoa miaka 10 sijapata mtoto. Akamwambia, leta istighfari kwa wingi, akthir al-istighfar. Akaondoka. Akaja bwana mwingine akamwambia, ya Aba Said, kwetu bwana kuna ukame sana, mvua imepotea, wanyama wanakufa. Akamwambia, akthir al-istighfar, leta istighfari kwa wingi. Wanafunzi wanasikia. Akaja mwingine asema, Aba Said, ni mgonjwa mwaka mzima anatibiwa, lakini bado ugonjwa unanisumbua. Akamwambia, akthir al-istighfar. Kila anayekuja na tatizo ambiwa leta istighfar. Wanafunzi wakamwambia, shekhe letu, mbona watushangaza leo? Nini? Dawa moja kwa magonjwa yote. Kila anayekuja matatizo istighfar, kila anayekuja istighfar. Akamwambia, alam tasma'u qawla Allahi ta'ala ala lisani Nuhin faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuh awaambia watu wake, leteni istighfari kwa wingi, kwa sababu Allah ni sifa yake kuwasamehe wanaomuomba msamaha, lakini pia atawamiminia mvua za baraka, mvua nzuri. Siku hizi hata mvua zikija ni mafuriko, si ndio? Zinapiga zinaharibu hizo, zinapotea. Lakini midrara ni mvua nyingi yenye baraka, si ya kuharibu. Wayumdidkum bi amwalin wa banin, Allah atazidi kuwanemeshia, kuwazidishia neema ya watoto wengi na mali mengi. Leo watu wote wataka mali, hawataki watoto, si ndio? Si ndio? Watoto wasema wawili tu, kwani socks hizo? Socks ndio pea moja, si ndio? Unaomba mtoto kama socks, shehe. Tumeelewana? Lakini Allah asema mali yanakwenda na wayumdidkum bi amwalin wa banin, atawabariki, atawaneemesha kwa mali mengi na watoto wengi. Ulimwengu leo wataka mali, economy sijui nini nini, zitapangwa economy nyingi, blue economy, red economy, yellow nini, shauri zenu, lakini utabaki umaskini mwingi kwa sababu watu wanapinga mpango wa Allah, wanataka mali, hawataki nini? Watoto.
Sio mpango wa Allah. Amwali wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Kwa hivyo istighfar kwanza inaleta baraka katika neema zote. We ukitaka ubarikiwe, leta istighfari kwa wingi. Kwani kuna uzito gani? Jamaa, utakuta mtu kwenye kazi ngumu laimba nyimbo hata halijui yaimba nini, si ndio? Kwa nini usikae astaghfirullah atubu ilayhi, astaghfirullah. Kama hatuoni uzito wa kuimba kwa kelele. Mara nyingine kuna watu huimba nyimbo. Mimi na kisa kimoja kilinitokezea wakati nilikuwa nikisoma pale Nairobi college moja. Alikuja mwenzetu kutembelea kutoka Coast. Lile darasa langu tulikuwa ni watu 12, watu kutoka nchi tofauti. Kuna Wajerumani, nakumbuka kulikuwa kuna Mrasia, kuna Mkongo, kuna Benin, kuna sijui Brazili. Mtu mmoja mmoja tu, hamwekwi kabila moja au nchi moja watu wawili. Kila darasa watu 12. Alipokuja yule kijana, Sheikh Hassan, nimekuja bwana, nasikia uko hapa bwana. Nikamkaribisha. Wenzangu akaanza kuwasalimia, naambia huyu fulani kutoka Italy, huyu fulani kutoka Germany, huyu fulani kutoka Congo, huyu kutoka Benin. Huyu. Alipofika kwa yule Mkongo alimhagi na kucheka na kufurahi, akamwambia mimi napenda sana nyimbo za Kikongo mimi. Hata kule mtaani mimi naitwa Dombolo. Aliposema hiyo Dombolo, yule Mkongo alicheka mpaka akaanguka chini. Yule jamaa anza kukasirika, sasa huyu acheka nini huyu sasa, mbona anacheka? Akamwambia sorry dear, mimi sicheki wewe, hapana. Dombolo kikwetu makalio ya nyani. Tuko pamoja eh? We imba tu, we imba tu. Kumbe wajitusi. Yeye asema mtaani nickname yake aitwa nani? Dombolo. Yule Mkongo alicheka sana. Dombolo. Sasa waumini sisi hatuna tabu hizo, sisi tunazo, tunayo maneno ya kuyasema. Unapokaa mtaje Allah, Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad. Hizi ndizo adhkari zetu, ndio maneno yetu yatatuletea baraka katika maisha yetu. Tuko pamoja? Faida ya pili ya dhikri, dhikri inaleta nguvu katika jamii. Ya qaumi istaghfiru rabbakum yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Kama mnajiona ni jamii yenye unyonge, udhaifu, mnaonewa, tumieni sana istighfar. Istighfari itawapa nguvu. Allah atawatia hofu wanaowadhalilisha waweze kuwaheshimu na kuwakirimu. Kama ni kiafya, wewe mwenyewe huna afya mzuri, unaumwa umwa, leta istighfari kwa wingi. Tiba yumatikum, yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah atakuongezea nguvu. Kuna vizee vidume miaka 70 lakini havijashiba na ulimwengu, zenda kupiga maviagra sijui ni mtakufa bure. Cheni hizo story eh? Ati kila akiambiwa hii mzee, hii dawa hii inajenga nyumba, atakujenga gorofa, utajenga kaburi. Leta istighfari kwa wingi. Kiona mambo nguvu imeenda chini, leta istighfar, Allah ataongeza nguvu. Tumeelewana? Faida ya tatu ya istighfar katika Qur'an, Allah asema yumati'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Mukileta istighfar, basi Allah atawaneemesha, mtaenjoy maisha. Maisha yenu yatakuwa simple, maisha ya furaha, maisha ambayo Ndio siku moja nakumbuka Hasan al-Basri, kiongozi wa nchi alikuwa khalifa mfalme, akawa anaipeleka nchi vibaya, vitu vimepanda mabei. Jamaa wakamwendea Hasan al-Basri, mbona bana, tutokeni tupambane huyu bwana, haki yetu. Kisha mnakula marungu, si ndio? Ndio haki yetu, eh? Baada ya kupewa haki mwapewa nini? Hasan al-Basri akamwambia, nahnu nakhruju bitaubati wal istighfar, sisi tutapambana na hawa viongozi kwa toba na nini? Istighfar. Tukileta istighfari kwa wingi, tukaacha maovu tunayoyafanya, Allah atawadhalilisha hawa, kwa sababu wasakhara lakum ma fil ardi jamia. Kazi ya kuwafanya watutumikie inatoka kwa nani? Kwa Allah. Kiasi mtakavyokuwa wabaya, mtaletewa viongozi wabaya. Tuko pamoja? Kwa hivyo hizi ni faida ngapi nimetaja za istighfar? Nne. Kwanza ni baraka katika riziki, ni baraka katika kufunguliwa maisha ya dunia. Lakini istighfari vile vile tumesema yazidkum quwwatan ila quwwatikum, lakini istighfari vile vile ina kazi, yumatiukum mataan hasana. Faida ya nne, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Tukileta istighfar, matatizo yanayotukumba Allah atatuondoshea. Tuko pamoja? Istighfar ni moja katika chombo kinachokufanya wewe uyapate mapenzi ya Allah, kama ibada tulivyozitaja na kuleta istighfari na toba kwa wingi. Namalizia jambo la tatu linalotufanya tumpende Allah zaidi na Allah atutangulie kutupenda ni husnul khuluq, tabia njema. Kila utakapokuwa na tabia njema, Allah, inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha qaribun minal muhsinin,
Allah yuko karibu na wema. Wema uliotajwa hapa wa utendaji. Mwanadamu anatakikana Muislamu atembee na miguu miwili ya utendaji. Mguu wa kwanza al-ihsanu lillah, awe mnyenyekevu, mtenda wema
kwa Allah, nako ni kule kuzifanya ibada za Allah vizuri. Al-ihsan an ta'budu Allaha
kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu, uwe ukimwabudu Allah hisia zako zote ziko mbele ya Allah.
Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un.
Ihsani ya kwanza ni hii itqanu libada, kuzifanya ibada vizuri. Na ibada ya mtu haiwi mzuri
ila ikipata masharti mawili. Kwanza al-ikhlas lillah, ya pili mutabaatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aifanye kwa ajili ya Allah, nia yake ni Allah, na ya pili ni aifanye kama alivyofundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Iwe ibada yake ni mfano wa ibada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa
ihsani ya pili
ni ihsan ila almakhluq, kuwafanyia wema viumbe vya nani? Vya Allah. Na ndio Mtume akasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik,
wapendelee watu lile unalojipendelea
nafsi yako.
Wewe utafurahi ukiibiwa? Ukiharibiwa mali yako utafurahi?
Huwezi kufurahi, si ndio? Usiibie mtu, usiharibu kitu cha mtu, usiwe mharibifu, wala tufsidu fil ardhi,
usilete uharibifu hata wa kuvunja taa mahali.
Jamani, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
amemlani Rasulullah mtu ambaye atakwenda kukidhi haja yake
chini ya kivuli, au sio? Kivuli cha mti. Kuna mti mzuri unaweka kivuli kizuri,
wewe ukashindwa kumwaga mizigo yako mpaka pale,
ndio ukatoa nguo ukaharibu pale.
Kivuli kile mtu amepata joto atakupumzika, akija oh, wewe unalaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kakidhi haja zako kwenye barabara ambao watu wanafanya nini? Madamu umeichefua ile barabara, je, ukivunja duka la mtu? Tuko pamoja? Wewe ni Muislamu, una muongozo, usiishi kama taira. Pana fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a huda fala khawfun alaihim wala hum. Wewe ishi na muongozo, usiwe kama watu wasema kama bendera, ukiona watu wafanya mambo na hapana. Anta mumin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yakunu ahadukum immaa, asiwe mmoja wenu ni windsock, kama ile bendera ya kule airport, zile ndege kapteni anaangalia au pilot, ikilekea huku ajua upepo waenda huku, upepo ukienda huku nayo wewe wacha kuwa bendera, wafanyalo watu wafanya. Hapana, la yakunu ahadukum imma yaqulu in ahsana an-nasu ahsant wa in asau asat walakin wattinu anfusakum. Tumesema usiwe ni mtu wasema watu wakifanya mazuri na wewe, watu wakifanya mabaya waonekana wavuta sigara, sema ah, wajua wenzangu bwana, kuna group bwana, sasa wote wavuta bwana, nitakuwa coward, sijui nitakuwa car wash. Sasa wewe una maisha yako ya dini ndio inayokukontroli. Ishi na imani yako ili uwe kipenzi kwa Mola wako. Wewe unatafuta katika dunia jambo moja tu, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Allah, mimi lengo langu mlengwa ni wewe tu, na nataka radhi zako pekee, achana na watu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwafuata ukiwatii watu watakupoteza na njia ya Allah. Kinachotakikana kwa mu'min awe na ihsani. Ihsani kwa Allah, azifanye ibada vizuri. Ihsani kwa watu, awafanyie watu mazuri, asiwaharibie watu, asilete ufisadi katika ardhi. Tuko pamoja? Tabia njema ndicho kitu kitakachokufanya wewe uwe karibu na Allah tabarak wa taala, kwa sababu Allah anawapenda wale wenye tabia njema, na hakuna mpenzi wa Allah zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sio? Je, kwa sifa gani Allah amemsifu Mtume? Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khaira.
أشرقت نفسي بنور.